Mwalimu, umetolewa rasmi kwenye mashindano hii leo, kulikoni hasa? Umekuwa na mfululizo wa matokeo ambayo sio mazuri.
Kweli mfululizo sio mzuri, lakini kikubwa kama unavyoona nimepambana kadri ya uwezo wangu, lakini kuna vitu vidogo vidogo ambavyo kuwa sipaswi kuongea au kama mwalimu, lakini kama watu wanaona kuna vitu vingine sio vya maendeleo ya soka, kwa sababu unapomfanyia mwenzako nafasi ya kushinda inakuwa kama unamnyima haki yake. Kwa hiyo sijaelewa, labda mimi sio mzoefu wa sheria, sijajua kipa pale alifanyaje, penalti alikosa ikarudiwa akapata. Kwa hiyo mimi sina la kusema zaidi isipokuwa tunasikitika tumetoka na ndio mwisho wa mashindano yetu ya FA. Kwa hiyo namwachia Mwenyezi Mungu kusema ukweli, sababu kuna vitu vingine unaweza ukalaumu afu kuonekana wewe kocha wa lawama. Kwa hiyo sitaki kufikia huko, isipokuwa kikubwa tu nawapongeza KMC, wamepata hiyo nafasi, wameitumia vizuri. Mwenyezi Mungu awasaidie.
Mbali na kufikia hatua ya matuta, Mtibwa Sugar ndio timu ambayo imeonekana kucheza vizuri zaidi, hasa katika kipindi cha kwanza, dakika 15 za kwanza zote mlitawala, na kipindi cha pili mlivyorudi mlitawala tena na kuweza kusawazisha bao lile kupitia kwa mpira uliokufa ambao Kelvin Sabato ameweza kufunga bao la kusawazisha. Kabla ya hapo ya kufika huku kwenye penati, ugumu ulikuwa wapi hasa ikiwa mpira wote mlikuwa mnautawala nyie dhidi ya KMC?
Kila timu ilikuwa na plani yake. Mwalimu wa KMC alikuwa na plani yake ya kuzuia na kushambulia kwa kushtukiza, lakini sisi tulikuwa tunashambulia totally. Kwa hiyo kikubwa yeye alifanikiwa katika hilo, kutunyima sisi nafasi ya kufunga katika dakika zile 90, lakini tukapata set piece tukatumia. Lakini yote na yote tumeenda kwenye matuta, yeye amefaidika na matuta, lakini namwachia Mwenyezi kusema ukweli, siwezi kuongea zaidi kwa sababu mimi kama mwalimu mechi kishaisha hapa, napenda iishie hapa hapa.
Baada ya mchezo huu mnarejea tena kwenye ligi, mnarudi nyumbani kucheza mchezo wa ligi. Mipango ikoje hasa kuhakikisha Mtibwa inatoka kule iliko ambapo haijazoeleka kuwepo na kurejea katika nafasi zile ambazo tumezoea kuiona?
Narudia kila siku, hakuna time sababu baada ya siku moja mbili unacheza. Kwa hiyo si mechi hii itaitumia marekebisho ya kucheza katika mechi yetu ya ligi na Coastal Union. Kwa hiyo kesho nafikiri tutasafiri, hatuna time tena. Kesho kutwa tutafanya mazoezi mepesi tucheze mechi yetu. Kikubwa tu nashukuru wachezaji wametoka salama, wamemaliza salama mechi. Kwa hiyo tuko tayari kwa ajili ya ligi.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.